Nikawafunga nikawatia gerezani wanaume na wanawake.
Hiki ni kisa cha Sauli. Kabla hajabadilika aliwatafuta watu wa njia, yaani wale waliofuata ile njia ambayo kuwa tulijua maana yake ni dini. Haya, Matendo ya Mitume 9:2.
Haya, kitabu cha Matendo 9:9 ngapi?
Yohana 14:6.
Haya, 4:14-6 inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mna 14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sasa tulipata maana ya dini ni njia, na hapa tunaambiwa kwamba Yesu mwenyewe ndiyo njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo tunafaa tumfuate yeye, tusimfuate mengine. Hebu tuende tujue kuwa manabii walikuwa Wakristo ama walikuwa vipi? Sababu ndio Petro wa kwanza 1:10 hadi 11.
Waraka wa kwanza wa Petro,
Dakika 5 zimeisha, lakini asome tu hilo andiko lake.
waraka wa kwanza wa Petro moja ngapi?
10 hadi 11.
Aya 10 hadi 11, wa kwanza wa Petro 1:11 hadi 14 inasema inasema hivi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo.
Kwa hivyo Roho wa Kristo alikuwa mpaka ndani ya manabii, na yeye mwenyewe ndio tuliambiwa njia, na ndio tukajifundisha kuwa maana ya njia ni dini. Mwalimu,
Unajua, mimi sipingi kwamba njia si dini, njia ni dini, na umetoa haya kwamba njia ziko nyingi, iko njia ionekanao machoni pa watu wengine kwamba ni ya kweli, kumbe si ya kweli. Kwa hivyo kuna njia za urongo, yani kuna dini za urongo na kuna na dini ya kweli. Sasa wewe umejitetea kwamba njia ni dini, njia ni dini, njia ni dini. Ona mimi kama Muislamu, hebu fungua 3:19 alafu utafute verse kama hiyo hiyo ili uconclude ukamilishe, kwa sababu wewe umetetea tu njia ni dini, njia ni dini. Hiyo dini yako ya Ukristo, mbona hujatoa haya ni njia? 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Bila ya wasiwasi, dini ya haki Ehe. Unaona, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Haya, Qur'ani 6:126.
6:126 Suratul An'am
Dini ni njia, lakini sasa dini gani hiyo ambayo ni njia?
inasema hivi, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Bas. Kwa hivyo hata ile 3:99, enyi watu wa kitabu, mbona mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hapo panazungumziwa njia moja tu ambayo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana dini ni njia, lakini ya Mwenyezi Mungu. Kama hiyo aya ingesema, enyi mliopewa kitabu, mbona mnawazuilia watu na njia dini, ikomea hapo, tungejua kila njia ni dini na zinafaa, lakini nasema na njia dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inalengwa moja tu, dini ni njia, lakini ya Mwenyezi Mungu, nyingine zote ni za ushetani. Sasa Uislamu ni dini tena ni njia. Wewe ungenipa aya, Ukristo ni dini au ni njia? Haya, mpe maiki
Anayo
na ngoja nipe,
msomaji, tusomee Kurani 5:35.
msomee tu. Kama Ukristo itasema ni dini, ni njia, msomee hiyo unayoitoa wewe. Si tumesoma madarasa mpaka mishipa imechoka hii. Enyi mlioamini, tafuteni njia, somee tu. Wewe ndio mpya umeiona jana, si tunayo mpaka tumechoka mishipa.
inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu tutasoma: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikilia.
Swali yangu ni je, kwani bado hamjapata njia mpaka Kurani inaambia mtafute njia?
Hebu anza hapo juu uambiwe, ujue ni kina nani wanaambiwa hapo.
34
Anza 33.
33. Basi malipo ya wale waliopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kumfanya
Kwa kufanya aliyowakataza.
aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa, kuua au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho, mkono wa kulia kwa mkono wa kushoto na mkono wa kushoto kwa mguu wa kulia, au kuhamishwa katika nchi.
Kuwa Naam, ndio, naam, ndio, naam. Anenda hapo wanapotaka. 35.
35. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Subiri, mpe. Walioamini ni kina nani?
Ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'an.
Haya, mpe. Anasema walioamini ni walioamini, anasema ni Waislamu peke yao, si ndio?
Waislamu.
Wengine wote hawajaamini, sawa? Qurani 5:92.
5:92 Al-Karim. Haya, wacha tusome. Inasema
Utawaona walio maadui ni 5:82, sawa?
5:82, 5:82.
Naam.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam. Endelea.
Inaendelea kusema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu
Kwa hivyo enyi mlioamini, si Waislamu peke yake, mpaka na kina nani?
na Wakristo.
Sasa sisi Waislamu, enyi mlioamini, tafuteni njia. Sisi tayari njia tunayo. Wanaoambiwa hapo ni nyinyi Wakristo, mtafute njia kufika pepo ya Mungu, sio sisi.
Haya,
Wanaosoma hii Qur'ani ni akina nani?
Watu wote.
Waislamu.
Watu.
Wakristo hutumia Biblia katika kanisa.
Subiri, wewe hapo ulipokaa umeanza kutoa vifungu vya kitabu gani hapo?
Nimetoa vifungu kwa, nimefanya uchambuzi wangu kivyangu, lakini sijaufanyia kanisani.
Ngoja ukafanya uchambuzi ukasoma kitabu gani?
Na kivyangu ndio nikasoma Qur'ani,
Ukasoma kitabu gani? Kwa hivyo wewe pia unasoma nini?
nasoma Qur'ani,
Sisi tunasoma nini?
lakini nikiwa na sababu ya kujua.
Sawa, hata sisi tukisoma tunataka, tuko na sababu, tunataka kwenda peponi. Wewe una sababu ya kutaka kujua. Kwa hivyo wewe Mkristo unasoma Qur'an, mimi Muislamu nasoma Qur'an. Kwa hivyo Qur'an ni ya watu wote.
Ingawa mimi si Muislamu,
Na hata mimi si Mkristo, mimi nasoma Biblia, ni za watu wote zote hizo.
hiyo kwa raha zako.
Sio kwa raha zangu, zote ni za watu wote.
Ufunuo.
Kwa hivyo enyi mlioamini, tafuteni njia. Mnaambiwa nyinyi Wakristo mmeamini, njia hamuna. Na kama iko wapi aya basi Ukristo ni dini? Si utoe.
Njia tumejifundisha ni Yesu na hakuna mwingine. Mkristo aliitanishwa na Kristo sababu ya watumwa na manabii waliitwa Wakristo
Wajua mimi washangaa. Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, alimaanisha hivi 20:21 Luka. Hakumaanisha mgongoni mwake yeye ndo njia.
Luka 20:21.
Sikiliza maana yake ndiyo hii kaka.
20
21 Luka.
inasema, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu,
Naam. Safi. Wewe Yesu hujali cheo cha mtu, bali
bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli.
mpe.
Anaye
Yesu anafundisha njia ya nani?
ya kweli ya Mungu,
Ya Mungu, ambayo ndiyo dini ya nani?
ya Yesu,
Kwa hiyo Yesu anaifundisha dini ya nani?
ya Mungu. Marko 9:41.
Moja kidogo, twende polepole, twende polepole.
Haya,
Hii dini ya Mungu anaoifundisha Yesu ni Ukristo.
ndio huo Ukristo sasa.
Aya gani sasa Ukristo ni dini?
Kwanza tusomee Marko 9:41.
Haya, msomee. Mimi nangoja andiko Ukristo ni kama unalo ukitoa, mimi na wapadiri sasa, na nitapiga ndombolo ya Yesu na rege na rap. Cha cha. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na madem. Mungu Baba angalia. Maana siku hizi kuna rap, ndombolo na rege ya Yesu. Balaa kweli kweli. Ehe.
Marko
9 9 ngapi?
9:41. Na nyinyi ikiwa ni Wakristo, sijui kikombe cha nini haya.
9:41. Sijali mwalimu, ndo naenda hapa.
In the name of Jesus. Ribasaikarababoshini ribashiterababu Kinshasa. Kinshasa ni Kongo, sijui inaingia ingiaje mle ndani
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake.
ya mji. Naam, mpe mpe yoyote atakayewanywesha
Kikombe roho cha maji, kwa kuwa nyinyi ni
cha maji watu wa
wa Kristo.
Kristo ni mpakwa mafuta.
Wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo ya
Watu subiri, watu wa Kristo.
Kristo.
Kristo ni mmoja aliyepakwa mafuta, ni Yesu, basi watu wake. Ukininywesha kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa yule Kristo, ni watu wa Kristo, watu wa yule Kristo aliyetiwa mafuta. Kutia mafuta si dini. Nauliza, wapi aya?
Ndio hiyo sasa njia. Wewe ni Mkristo,
Ukristo ni dini, aya iko wapi?
hiyo hata ukaongojea haitapatikana, sababu
Hebu subiri,
unataka ile kitu yenye haiwezi patikana ipatikane.
takbir! Haiwezekani. Ukristo ni dini, andiko hilo halipo. Kweli wewe hujakosea. Kwa hivyo mpaka sasa hivi wewe dini huna. Nabidi nikupe dini kakangu, uwe Muislamu
Nina njia na dini ni Kiarabu, lakini kwa lugha nyingine ni njia.
ambao si Ukristo, lakini hiyo
Ndio maana yake mimi naitwa Kristo, naitanishwa na Kristo.
wewe ukisema wewe ni Kristo muongo. Kristo ni yule aliyetiwa mafuta. Wewe si Kristo, wewe si Kristo.
Luka 10:20. Luka 10:20.
Wewe unaweza sema wewe ni mfuasi
Mimi ni wa Kristo.
wa
Mimi ni wa Kristo. Mimi ni wa Kristo.
Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono juu.
Mbona wengi tu dada.
Mashallah, tuteremshe mikono juu. Wakristo tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Wakristo wale wanampenda Yesu Kristo. Tena bwana. Kaka njoo nikusalimie na Mungu atakubariki. Salamu tu. Sikuulizi maswali mimi. Don't fear anything my Kenya fellow brother. Kaka njoo nikusalimie, yule amenyosha mkono pande hii. Salamu tu. Mimi sikuulizi maswali, just
Ni kijana mzuri nyuma ya pikipiki hapa, mzuri.
ni kijana mzuri eh. Njoo kakangu.
Karibu kaka.
Njoo rafiki yangu Mkenya mwenzangu, have a seat.
Mpe nafasi, mpe nafasi.
Karibu rafiki yangu Mkenya mzuri.
Kuna kiti kimoja mtisa kile pale kwenye
Leta kile kiti kakaangu akae.
Kaa. Kuna kiti.
Kaa tu kakaangu.
Kuna kiti hiyo hapo.
Oh, haya. Kaa usio, yani hapa ni neno la Mungu, tunafahamishana tu. Hakuna zaidi ya hilo. Na time ya 9 na leo. Haya, mpe maiki rafiki yangu.
Chukua hiyo kiti kaka.
Tembea na Yesu, amen. Tembea na yeye, amen. Habari kakangu, habari ya nyumbani.
Mzee,
Unaitwa nani rafiki yangu?
naitwa Max Maxwell.
Matthew Maxwell. Wewe ni Mwingereza Maxwell. Hiyo ni London, Queen Elizabeth, Manchester City. Kaka Maxwell, wewe ni Mkristo eh? Wa kanisa gani?
Sindakesi SK.
ACK, Anglican Churches of Kenya. ACK Anglican imeanza Uingereza eh? Na bwana mmoja anaitwa King Henry mwaka wa 1533, si ndio? Na King Henry akianzisha kanisa hilo alikuwa ameoa mume mwenzake. Pole, lakini huo ndio ukweli. Ndio utaona kanisa la Anglican kule Uingereza wanaruhusiwa kuoana wanaume kwa wanaume ndani. Nasema uongo ama kweli? Kataa.
Hiyo sina habari.
Ndo nakujulisha hivyo ujue. England, hapa Kenya hapana tabia hiyo, lakini kule tabia hizo zinaendelea. Hata Jim Robinson ni kasisi mkuu wa diocese ya Hampshire kule Marekani, alimuoa Jeffrey Jones na ni mwanaume mwenzake. Rowan William ndio alikuwa kasisi mkuu wa Canterbury Uingereza, wa Anglican dunia nzima. Mwaka wa 2004 anasema aligongwa mara mbili kwenye ofisi yake, na baada ya wiki akagongwa mara tatu hapo hapo ofisini kwake, na ni mwanamume. Inna lillahi.
Lakini hiyo ni huko, si hapa kwetu Kenya. Kaka, unasemaje kakaangu? Na wewe umekuja una swali ama mimi nikuulize kidogo, tuongee mawili matatu? Kuna mahali labda tumeongea tumekosea, unaweza ukasema hapa walimu mmekosea, mimi nataka niwarekebishe hapa na hapa.
Kwangu kwa labda ulize swali.
Haya, wewe si ni Anglican, si ndio?
Ndio.